Makonda anachukua nafasi ya Mheshimiwa John Vineli Mongella ambaye atapangiwa kazi nyingine. Kwa hiyo ukitazama hapo utaona namna ambavyo kazi ilikuwa inafanywa na Mongella, sasa anaichukua rasmi Paul Makonda ambaye huyu alikuwa ni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nakumbuka kazi kubwa nyingi ambazo Paul Makonda amekuwa akizifanya kuhusiana na kile ambacho alikuwa anatembelea, na baadhi ya sehemu alikuwa anatembelea kutatua kero mbalimbali, hususan katika majiji ambayo alikuwa ameyapanga yeye kuweza kuhakikisha basi anaweza kufanya hivyo. Lakini baada ya hapo akawa amepita sehemu kadha wa kadha kwa ajili ya kuweza kutatua kero za wananchi. Lakini moja kati ya sehemu ambayo Paul Makonda huenda ikawa ndo chanzo kikubwa cha kuweza yeye kutoka kwenye sehemu hii kwenda sehemu nyingine ni pale ambapo migogoro ya ardhi ilipomfanya akainuka tena na kuweza kusema kwamba waziri wa ardhi anahitajika kuweza kuitatua hii iwezekanavyo. Lakini kuna wakati Paul Makonda pia aliwahi zungumza kuhusiana na watu ambao wanahitaji kuweza kumuua ama kumwekea sumu. Kwa hiyo yeye akaona ayaweke wazi. Kwa hiyo akabainisha kwamba maadui wa Chama cha Mapinduzi CCM hawatoki mbali, wala si Chadema wala si ACT Wazalendo, bali wapo humo humo kwenye Chama cha Mapinduzi. Na ikumbukwe ziara yake ya mwisho ilikuwa ni katika maeneo ambayo alikuwa ameyatembelea na kuweza kufanya ziara zake ambazo alisema kwamba atakuja kwa mwaka wa 2024 atakuwa na episodi 5, na mpaka hivi sasa ameshaishia episodi 3, na hizo episodi 3 basi zimeweza kufanyika huku akiendelea kutatua kero mbalimbali na zikiweza kufanyika kwa ukubwa na ustadi mkubwa zaidi na zaidi. Na moja kati ya siku ambayo Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anahutubia wananchi na baadhi ya viongozi alisema kwamba msitegemee mpaka Makonda aweze kupita. Nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo anawapisha wakuu wa wilaya pamoja na wakuu wa mkoa, akiwemo mmoja kati ya mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Chongolo alizungumza kwamba usitegemee kwamba mkuu wa mkoa unakaa huko ujitumi, lakini unasubiri mpaka Makonda apite kwa ajili ya kuweza kuwatatua ama kutatua kero za wananchi. Hapo ndipo ambapo Rais Samia alipongeza kazi ambayo ameifanya Paul Makonda. Hii leo tunaona Paul Makonda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo rasmi sasa nasubiri kuapishwa na kuweza kuanza kufanya kazi rasmi. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.